Taifa Stars ni fahari ya Tanzania. Nyinyi ni fahari ya taifa letu, na mmeota ndoto kubwa sana. Ndoto hii imeotwa kwa miaka mingi tangu mashindano haya yaanzishwe, imekuwa ni ndoto ya Watanzania, lakini leo tunashuhudia ndoto hiyo iliyo kubwa kwa miaka yetu yote kama taifa ikitekelezwa chini ya umri wenu na kipindi chenu. La tatu, mmefanya mazoezi ya kila namna. Ukimuuliza kocha, ukauliza benchi letu la ufundi, mmefanya kila namna ya mazoezi. Kwa lugha nyingine ni kwamba mmetrain kwa kadiri mwezavyo. Ombi langu kesho mfanye kila kinavyowezekana, mcheze kama timu moja, timu ambayo iko tayari kufa na kupona, si tu kwa ajili ya Tanzania bali kwa ajili ya historia na kizazi kijacho. Nendeni na moyo mkuu wa ujasiri na ushujaa, na msiache kitu. Kama kuna ufundi uliokuwa nao, kesho ndio siku ya kuonyesha kwenye uwanja wetu. Kama kuna nguvu ulikuwa unataka kuibakiza, naomba kesho iwe kufa na kupona. Hatuko tayari tena kufungwa na mashemeji zetu. Yaani Waganda sisi ni halali yetu. Mmeonyesha uwezo mkubwa sana juzi sana, na ndio maana nilipokuja pale dressing room nilikuwa na furaha, pamoja na kwamba tulikuwa hatujapata yale tuliyotamani, lakini mlitupa nguvu hata wengine, na kuhakikisha kwamba Watanzania wako na nyinyi, kuwathibitishia kwamba Watanzania wako na nyinyi. Juzi baada ya mechi na jana nimepokea simu za Watanzania, simu za Watanzania, sio viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali maelekezo yake tayari waziri wetu ameshafanya nini? Ameshatoa. Lakini kuhakikisha kwamba Tanzania nzima iko pamoja na nyinyi, juzi na jana nimepokea simu, na walionipigia simu ni watu naowaamini na kuwaheshimu. Wameniambia nenda kawaambie vijana wa Taifa Stars, sisi wa Tanzania tuko pamoja na wao. Na mechi ya kuanzia kesho ya Uganda na mechi ya Tunisia, Watanzania wananunua goli moja kwa milioni 100. Wakaniambia wakifunga magoli mawili tuna milioni 200. Wakifunga magoli matatu tuna milioni 300. Na wakaenda mbali zaidi wakasema kama ikitokea hata kama wamefunga goli moja wakachukua pointi 3, maana mnabeba milioni 300. Naomba nirudie tena. Ikitokea mkafunga goli hilo moja lakini tukapata pointi ngapi? Wamesema milioni 300 zao zipo. Na wakaniambia hii ni mechi ya Uganda na ni mechi ya Tunisia. Maana yake mechi yetu ya tarehe 27 na mechi yetu ya tarehe ngapi? 30. Upendo huu wa Watanzania haujaishia tu kuwaombea dua, haujaishia tu kuangalia kwenye TV, lakini wamekubali pia kutoa pesa zao. Lakini niwaombe sana Watanzania, na mimi nilifuatilia ni kwamba kama kuna mpira ulitazamwa ni wajuzi wa Nigeria na Tanzania. Watanzania wote walikuwa kwenye TV. Mheshimiwa Rais Daktari Samia, Daktari Mwinyi, viongozi wetu akiwepo na waziri mkuu, mtendaji mkuu wa serikali, wote walikuwa wanaangalia vijana wao wanavyopambana kwa heshima ya taifa lao. Imani yangu ni kubwa kwamba Watanzania mmewaongezea morali. Kwa hiyo kesho mtegemee ile saa 2:30 ya usiku kwa masaa ya Tanzania, ambayo ni saa 12:30 kwa hapa Rabat Morocco, Watanzania wote watakuwa kwenye nini? Kwenye TV. Wakiwa wote kwenye TV, maana yake zile nafasi mnazoziona uwanjani za wazi zile, muamini kuna malaika waliotumwa na Mungu kuja kuwashangilia. Yaani wakati wenzenu wanapigiwa makelele yale mengine, nyie waza tu ile nafasi ya wazi ile, kuna watu ambao siwaoni kwa macho ya mwili, lakini huko wamejaa kwenye ma TV wakinishangilia ninavyopigania taifa langu. Twendeni tukafe na kupona kwa heshima ya taifa letu.